My joy, you are my song, you are the well, the one I'm drawing from. You are my refuge, my whole life long. Where else would I go? Surely my God is strength of my soul. Your love defends me. Your love defends me. And when I feel like I'm all alone.
Nimekuwa nikimwomba Mungu anipe nafasi ya kwenda masomoni kusoma. Namshukuru Mungu alinipa nafasi hiyo, amenipigania. Lakini pia jambo jingine, namshukuru Mungu nilikuwa na maumivu sana ya sikio ndani. Wiki iliyopita nilikuja kwenye madhabahu hii nikaomba, lakini namshukuru Mungu sasa hivi maumivu yamepotea japokuwa hayajaisha kabisa. Jambo jingine, namshukuru Mungu, nimekuwa nikiomba kwa habari ya mchumba, amenipatia mchumba, amenipatia kijana mzuri, na tarehe 24 mwezi huu nategemea kwenda kufunga ndoa. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Sifa, heshima na utukufu ni kwa nani?
Kwa Bwana Yesu.
Hebu mshangilie Bwana Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unaweza ukasimama alafu tumshangilie Kristo sana. Nitahesabu mpaka 3. Kuna mdada mmoja amenuna. Wewe mshangilie Bwana na Mungu akuonekanie. Hebu piga kelele za shangwe. Shangilie Bwana Yesu. Piga kelele za shangwe kwa Bwana wa mabwana. Oh, umestahili heshima. Pokea sifa na shukrani ya Bwana. Pokea sifa na utukufu kwa ajili ya matendo makubwa namna hii Bwana. Unashangaza mfalme uliye hai. Unatenda kwa ajili ya utukufu wako Bwana. Umembariki mtoto wako, umempa nyumba nzuri ya kupendeza. Umemsaidia mtoto wake kufanya vizuri Tanzania. Heshima na utukufu ni za kwako peke yako. Wewe ni Mungu uliye hai. Umemkirimia mtoto wako aliomba kwa ajili ya kupata shule Bwana, naye amechaguliwa. Heshima ni za kwako Bwana. Ameomba umpe mume Bwana, na umemuonekania, na anatarajia kufunga ndoa hivi karibuni. E Mungu wa milele yote, pokea heshima na utukufu Bwana. Wewe uliyetenda hayo yote, uliyeponya na sikio lake. E Mungu, unakamilisha uzima na uponyaji wako, kwa sababu wewe ni mkuu wa uzima, katika jina la Yesu. Heshima zote na sifa zote Bwana pokea peke yako, unastahili heshima na utukufu katika jina la Yesu. Na mtu mmoja aseme amen. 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 Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Naomba chukua sadaka yako mbele za Mungu aliye hai. Nafasi ya kuachilia sadaka zetu kwa ajili ya neno lake la uzima ambalo Mungu anatupa kulifundisha ama kulihubiri kwa njia ya redio. Basi utaungana pamoja nasi tuweze kuhubiri pamoja, tuweze kuhubiri pamoja, na Mungu atakupa mibaraka ya mbinguni ya kuhubiri Injili. Haleluya. Mungu atafungua na ataachilia baraka zake kwa ajili yako, kwa sababu nawe umekubali kuhubiri neno lake la uzima katika jina. Chukua sadaka yako mkononi, tuseme neno. Mtakatifu Baba wa milele, Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, tunakushukuru kwa sababu wewe ni wa upendo na unatupenda upeo. Kwa sababu hiyo umetuchagua tangu awali ili kwamba Mungu tufananishwe na wewe. Asante kwa ajili ya upendo wako wa ajabu ambao hauna kipimo, hauna mipaka. Asante kwa ajili ya mtoto wako aliyoko mahali hapa na yule anayetusikiliza na kututazama mahali popote. Bwana Mungu wa milele, tazama tunakuja mbele zako kwenye mikono yetu ya Bwana. Tumekuja na sadaka zetu mbele zako kwa ajili ya ufalme wako. Ninaomba ukapata kumbariki kila mtoto wako anayesogea kwenye madhabahu yako siku ya leo, ukapate kumbariki na ukapate kuibariki sadaka ambayo anaiachilia kwenye madhabahu yako. Ninaomba ukapate kumbarikia na kumzidisha na kuonekana upande wake Ukimpigania na ukimtetea na ukifungua mbingu zako kwenye maisha yake, ukampe ile mibaraka ya mbinguni ya kulihubiri neno lako, apate sehemu ya zile baraka ambazo Mungu unaziachilia kwa ajili ya ufalme wako. Ninaomba Mungu wa milele yote anaposogea kwenye madhabahu yako e Bwana, naomba ukadondoshe kitu ndani ya moyo wake kwa ajili ya utukufu wako na kwa ajili ya ufalme wako, katika jina la Yesu Kristo, na mtu mmoja aseme amen. Bwana Yesu asifiwe. Basi karibu uachilie sadaka yako mbele za Mungu. Naomba tufanye haraka ili tuende mbele za Mungu kwa ajili ya neno la Kristo, kwa kile ambacho Mungu amekusudia tuweze kukiachilia siku ya leo. Na wakati unaachilia sadaka yako, nina tangazo moja kwa habari ya tamasha la kumsifu Mungu aliye hai na kumwabudu Jehova Mungu mwenye enzi yote. Ile Jumapili ijayo tutakuwa na tamasha. Kwa hiyo endelea kuandaa moyo wako kwa ajili ya Jumapili hiyo ijayo, sio ya kesho, ile inayofuata, kwa ajili ya tamasha hilo ambalo Mungu atashuka katikati yetu na nguvu zake zitakuwa pamoja nasi, naye Mungu atatufanyia upendeleo kwa ajili ya ufalme wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Uko tayari nikuletee neno la Kristo? Tuombe. Baba, asante kwa ajili ya siku ya leo. Asante kwa ajili ya kile ambacho umekusudia kusema nasi. Asante kwa ajili ya Roho wako Mtakatifu aliye mwalimu, ambaye ndiye anayetufundisha ili tukujue wewe Baba, na ule uwezo wa kufufuka kwako kwenye maisha yetu jinsi ulivyo mkuu. Basi fungua akili zetu ili kwamba tuweze kuelewa na maandiko kwa ajili ya ufalme wako. Roho Mtakatifu, karibu kwetu. Haki yako na neema yako ukaiachilie kwetu katika jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Somo ama kipengele ambacho siku ya leo na tamani ya kwamba tukitazame ni kwa habari ya kipengele ambacho nilikizungumza ile siku ya jana, ya kwamba usikate tamaa. Amen. Mwambie jirani yako tena, usikate tamaa. Mwambie tena, tuko kwenye majira ambayo ni majira ya mwisho. Nikisema majira ya mwisho, nazungumza majira ambayo karibu kanisa linanyakuliwa ama karibu na ujio wa Yesu kwa mara ya pili, karibu na ujio wa Yesu kwa ajili ya kulinyakua kanisa lake. Na katika majira haya ambayo ni majira ya mwisho, tuliangalia ya kwamba mambo ni mengi na Ibilisi anafanya kazi kwa nguvu sana, kwa sababu pia anajua ni majira ya mwisho. Kwa hiyo anafanya kazi kwa nguvu ili kuhakikisha basi ya kwamba anawapata walio wengi ambao ataenda nao jehanamu. Na maandiko yanasema ya kwamba siku za mwisho kutakuwako na mambo mengi, haswa na nyakati za hatari, na Biblia inasema ya kwamba patakuwepo na watu ambao wanajipenda wenyewe, watu wenye kiburi, watu mbalimbali wasiopenda wazazi wao, wasio na shukrani, wasio wasafi, wakaidi, wenye kupenda fedha, wasiotii wazazi wao, na vitu vingi anavizungumza pale kwenye kitabu cha Timotheo. Kwa hiyo basi hizo ndio nyakati ambazo ni nyakati za mwisho, na ni nyakati ambazo maandiko yanasema ya kwamba wengi watajitenga na imani na kufuata roho zinazodanganya. Tena kwenye kitabu cha Ufunuo wa Yohana anasema ya kwamba hata zile siku Ibilisi atafanya mambo mengi na hata atakuwa na uwezo wa kutenda miujiza mengi ili kuweza kushawishi na kuirubuni mioyo ya waaminio ili kwamba waiache imani. Na ndio maana maandiko yanasema ya kwamba lakini yule atakayevumilia hata mwisho ndiye atakayefanya nini? Ndiye atakayeokoka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo maandiko yanasema ya kwamba yeye atakayevumilia mpaka mwisho, huyo ndiye atakayeokoka. Kwa tafsiri nyingine, maana yake anazungumza ya kwamba Wakati wa mwisho yanaweza yakawepo mambo mengi sana ambayo yanaweza yakaumiza mioyo ya watu, yanaweza yakakukatisha tamaa, yanaweza yakakuvunja moyo. Ndio maana nasema ya kwamba yeye atakayevumilia mpaka mwisho atafanya nini? Kwa hiyo utaona ya kwamba Mungu anazungumza ama anatutaka tuwe na kitu ambacho kinaitwa uvumilivu, ambao uvumilivu ni moja kati ya matunda ya nani? Ni moja kati ya lile tunda la nini? La Roho Mtakatifu. Ni moja kati ya tunda la Roho Mtakatifu. Kwenye kitabu cha Wagalatia ile sura ya 5 na ule mstari wa 22 utaona pale anasema, na tunda la Roho upendo, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole na kiasi. Kwa utaona ya kwamba uvumilivu ni mojawapo kati ya tunda la Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa unaweza kuona ya kwamba ili kuweza kuvumilia tunamhitaji Roho Mtakatifu, lakini pia tunahitaji Roho Mtakatifu aje na tunda lake kwenye maisha yetu, ambalo hilo tunda ndani yake kuna vipengele vingi, kuna uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upendo na mambo mengine unaweza ukayaona hapo. Kwa hiyo tunahitaji basi Mungu atupe roho ya kuvumilia katikati ya mazito, magumu, changamoto nyingi, katikati ya maombi yako kuchelewa, katikati ya kutokujibiwa kama ulivyotaka ujibiwe, basi hata katika majira hayo endelea kuvumilia. Bwana Yesu asifiwe sana. Katikati ya majira hayo endelea kufanya nini? Kuvumilia na usikate tamaa. Na ndio maana nilikuonyesha juu ya madhara ya kukata tamaa, ya kwamba kuna watu ambao walifika mahali wakakata tamaa kwa ajili ya majibu yao kuchelewa, ahadi za Mungu ambazo Mungu aliwaahidi wengine zikachelewa, wakakata tamaa. Na kwenye kukata tamaa kuna vitu vingi ambavyo vinaweza vikazalishwa ama vikatendeka kwa sababu ya mtu kukata tamaa. Na ndio maana tulipita kuangalia kwenye kitabu cha Mwanzo kwa habari ya Ibrahim, ya kwamba Ibrahim naye alikaa akasubiri mtoto kwa miaka mingi, akitafuta mtoto kupitia kwa mke wake ambaye alikuwa anaitwa Sara, na akasubiri kwa muda mrefu. Majibu yalipochelewa, uvumilivu ukaondoka ndani yake. Alipokata tamaa, ikawa ni rahisi Ibilisi kupita kwa mke wake. Ibilisi akapita kwa mke wake Sara na akamwambia kwamba afadhali nipate mtoto basi kupitia kwa ausigeli wangu ambaye alikuwa ni Hajiri. Na kwa sababu hiyo ya kukata tamaa, Ibilisi kupata mlango, na Ibrahim naye akajikuta ya kwamba ametii yale ya mke wake, akaacha kumsikiliza Mungu. Hatimaye akaleta shida sio tu kwenye maisha yake, akajikuta ya kwamba ameleta shida kwenye familia na kwenye nchi nzima, lakini sasa ni kwenye dunia nzima, kwa ajili ya uwepo wa mtu mmoja ambaye anaitwa Ishmaeli, ambaye halikuwa hayupo kwa programu ya Mungu juu ya maisha ya Ibrahim, lakini alitokezea tu kwa sababu ya kufanya nini? Kwa sababu ya kushindwa kuvumilia, kwa sababu ya kushindwa kusubiri. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie. Kwa jifunze kusubiri. Maandiko yanasema ya kwamba muwe na subira kama vile ambavyo mkulima analima, lakini anapanda mbegu, alafu anasubiri kwa imani ya kwamba hizo mbegu ambazo nimepanda zitafanya nini? Zitaota. Anasubiri kwa imani. Na maandiko yanasema na ninyi subirini hivyo mkiwa na matarajio ya kwamba Mungu atafanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia ni kupitisha kwa habari ya Daudi naye ya kwamba aliweza kuvumilia, aliweza kumwabudu Mungu hata majibu yalipokuwa tofauti na vile ambavyo alitarajia. Kwa sababu kuna wakati unaweza ukasubiri ama ukaomba kitu na majibu yakaja tofauti na vile ulivyofanya nini? Ulivyoomba. Je, utaendelea kumwamini Mungu?
Ya kwamba Mungu anajibu maombi? Wakati umeomba Mungu akujalie kitu fulani na umeomba majibu yakawa tofauti. Maandiko yanasema kwenye kitabu cha Isaya kwamba ulitazamia nuru likatokezea nini? Giza. Anasema kwenye kitabu cha Yeremia ya kwamba ulitazamia wakati wa amani ndio ikatokezea wakati wa nini? Wakati wa ugomvi. Ulitazamia wakati wa uponyaji ndio ikatokezea wakati wa magonjwa. Maana yake unapata majibu kinyume na matarajio yako. Je, bado kiwango cha kumheshimu Mungu na kumwamini Mungu kitaendelea kuwepo kile kile kwa sababu hajajibu kama ulivyoomba, au kwa sababu majibu yamechelewa, au kwa sababu umejibiwa tofauti na vile ambavyo ulitarajia? Je, Mungu ataendelea kuwa Mungu wako, au utamshusha chini, au utamwacha kwa sababu hajaomba kama ulivyotarajia kuomba, kupokea? Bwana Yesu atusaidie. Hili ni jambo ambalo kila mmoja lazima ulifikiri ya kwamba hivi kama Mungu hajanijibu kama nilivyoomba, je, Mungu atabaki kuwa Mungu wangu? Je, Mungu akinijibu tofauti na vile ambavyo nimeomba, bado nitaendelea kumpa ibada yeye? Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo ni lazima uangalie moyo wako, na kuna vitu usipoweza kuvifanya ni rahisi, kwa sababu wengi, maandiko yanasema wakati wa mwisho wengi wataifanya nini? Wataikana imani. Kwa nini? Utakutana na wengine wanafanikiwa kwenye njia nyingine, alafu wewe unayeamini ya kwamba Mungu ni Mungu ambaye ana uwezo wa kukufanikisha, alafu umeomba miaka na miaka hujaona mafanikio, alafu unaona wenzako wanafanikiwa wala hawajatumia nguvu kubwa kama ya kwako ya kumtafuta Mungu. Wengine wanaenda kwenye njia nyingine zisizompendeza Mungu, wanafanikiwa kwa njia hiyo. Utakuwa bado uko tayari kuendelea kushikamana na ule uzuri wa Mungu? Bwana Yesu atusaidie. Unaweza usinielewe labda kwa sababu hujawahi kupita mahali kama hapo, lakini ni lazima uangalie moyo wako. Hebu fikiria kwamba wakati Mungu anamjaribu Ibrahim, wakati amempa mtoto, afu Mungu anamwambia namtaka huyo mtoto. Unafikiria kwamba ni mtoto pekee ambaye alimtarajia kwa mke wake miaka na miaka, afu Mungu anamtaka. Je, mahusiano yako, upendo wako kwa Mungu una thamani kiasi gani kulinganisha na hitaji ambalo umemwomba Mungu na Mungu hajakupatia, ama hitaji ambalo basi Mungu amekupatia? Upendo wako kwa Mungu uko kwa kiwango gani? Sintakane sahau, si siku moja kama sitasahau, labda mwaka juzi, katikati ya familia yetu ndugu zangu, watoto wa kike wako wawili tu. Wako wawili tu, wengi wetu ni wanaume. Na siku hiyo mdogo wangu akawa mmoja wapo anaumwa, yuko hospitali, na tunamuomba Mungu, Mungu amponye. Nimetoka kwenye maombi, nasikia nguvu za Mungu kabisa. Nafika hospitali na wanakuja watu wengine ambao walikuwa pale na waombea, Mungu anawasaidia. Alafu Mungu anawasaidia hawa, afu mdogo wangu anakufa. Ilikuwa ni ngumu. Alafu amefariki, nikaja hapa nikasimama kumhubiri Yesu. Bwana Yesu atusaidie. Sio jambo jepesi. Sio jambo jepesi. Sio jambo jepesi. Ninakuuliza swali. Mungu ataendelea kuwa Mungu wako hata kama majibu unayoyapata ni ya kinyume na matarajio yako? Bado Mungu ndani ya moyo wako ataendelea kupokea heshima ile ile ya kwamba hata kama Mungu nimekuomba uponyaji, magonjwa yamepita, Nimekuomba uzima, mauti imepita. Nimekuomba nifanikiwe kiuchumi, ndio kwanza ninapita kwenye hasara na madeni. Nimekuomba unisaidie kwa ajili ya jambo hili, mambo yamekuwa kinyume. Je, heshima ya Mungu ndani ya moyo wako itabaki ile ile? Bwana Yesu atusaidie. Umekaa umemsubiri Mungu miaka na miaka. Mungu, naomba unisaidie kwenye jambo hili, naomba unipe kazi. Na ndio maana jana nikakueleza ya kwamba Ibilisi anapokuja kwenye maisha ya mtu kumjaribu, huwa anakuja wakati mtu ana nini? Wakati mtu ana njaa, ama wakati mtu yuko kwenye uhitaji fulani mgumu, au wakati mtu yuko njia panda, aelewi ya kwamba hapa nilipofika sasa sijajua ya kwamba kinatokea nini kwenye maisha yangu. Uko njia panda uelewi, afu wakati huo Ibilisi anakuja kama mjaribu ya kwamba iko hivi na hivi na hivi, muache Mungu niabudu mimi nikupe utajiri. Haizi akakueleza hivyo kama haupo mahali ambapo pa shida. Kwa hiyo ndio maana alimjaribu Yesu, kwa sababu Yesu alikuwa na njaa. Na ni wangapi ambao wanaweza wakavuka kwenye maeneo kama hayo? Kuna mtu mmoja anaweza akanielewa. Siku moja mtu mmoja alikuwa anapita mahali pagumu, na nilishakupa ushuhuda wake ya kwamba hali ya kimaisha, hali ya kiuchumi ambayo alikuwa nayo mwanzoni ilikuwa ni nzuri sana, na alikuwa na fedha sana, na alikuwa na amefanikiwa. Lakini moja vitu ambavyo vilikuwa vimekuwa ni sababu ya yeye kufanikiwa ilikuwa ni mume wa mtu ambaye alikuwa naye, na alikuwa anampa kile ambacho alikuwa anakitaka. Kwa hiyo alipofika kwenye kufanya maamuzi ya kuokoka, akaachana na yule mwanaume na akamwambia nimeamua kumfuata Yesu Kristo. Kwa hiyo mahusiano yakawa yamekufa. Baadaye akapita kwenye maisha magumu ya kiuchumi na madeni makubwa. Akawa anadaiwa kwa kiwango ambacho hana uwezo wa kukaa nyumbani kulala mpaka asubuhi. Akawa anaamka saa 11 anaenda kwenye ukumbi wa maombi. Haendi kwenye ukumbi wa maombi kwa sababu anaenda kuomba. Anaenda kwenye ukumbi wa maombi kwa sababu anamkimbia mwenye nyumba na anawakimbia wadeni. Hali imekuwa ngumu. Na hali ilipokuwa ngumu hivyo, yule mtu akaanza kumpigia simu na akamwambia, kwa kweli nina shida na hela, kama unaweza kunisaidia. Akamwambia niko tayari kukulipia madeni yote, na madeni alikuwa anadaiwa ni hela nyingi sana. Niko tayari kukulipia madeni yote, lakini kwa sharti moja, hili hapa. Alafu nashangaa wakati huo simu zinapigwa, matisho mengi, usumbufu mwingi, ambao ungeweza kusema tu, sina, naweza nikakubali labda siku moja tu, alafu nalipiwa madeni yote. Je, uko tayari kuvumilia kuona ya kwamba Mungu ana thamani kwenye maisha yako kuliko chochote? Mungu ambariki huyu mtu, alikuwa mwaminifu katika hilo. Bwana Yesu asifiwe. Na alishinda hilo jaribu, na Mungu amemuinua sana sasa. Lakini wangapi ambao wanaweza wakavuka kwenye majira kama hayo? Unatazamia uponyaji, unatazamia kuvuka, lakini muujiza unaotokezea ni muujiza ambao unakutenga nje ya Kristo. Wangapi wanamwacha Yesu kwa ajili ya ahadi za kazi? Wangapi wamevumilia, wameyatunza maisha yao ya kwamba ninasubiri kuolewa, nasubiri kuoa katika njia ya uaminifu na katika njia ya utakatifu. Wamekaa, wameyatunza maisha yao, umri umesogea, majira yamesonga, kila anasubiri kuolewa, haoni muujiza wa kuolewa ukitokezea. Anatafuta mume, anatafuta mke, anaona vitu vinachelewa. Anapoona hivyo, inafika wakati sasa anatokezea mtu Miaka imesogea, na wakati huo unapofika hivyo, na kelele zinaongezwa. Kelele zinaweza zikapita kwa wazazi wako, kelele zinaweza zikapita kwa marafiki zako. Wewe mbona uolewi? Tatizo lako unachagua sana. Tatizo lako unataka watu wenye fedha. Unaanza kujiuliza, jamani, mwangelijua ninavyotamani atokezee hata yoyote, isipokuwa tu awe ameokoka na huyu yuko kwenye njia ya utakatifu. Kwa hiyo unasikia msukumo ambao sio msukumo wa kawaida. Wazazi wanasema hivi, watu ukisikiliza huku na huku unasikia kelele nyingi. Alafu wakati wa kelele hizo Ibilisi anakuletea mtu mwingine. Kuletea mtu inawezekana hajaokoka na kuambia bwana tuoane. Alafu na Ibilisi analeta wazo ndani yako, utamwombea huyo huyo maadamu ametokezea anaweza akapeperuka, na huyo akipeperuka unaweza usipate tena. Wangapi ambao wamepoteza uaminifu wao kwa Mungu, wamemwacha Mungu kwa sababu ya vitu vya namna hii? Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Lakini kwa nini wanapita hapo? Wanapofika mahali wanakata nini? Wanakata tamaa. Hakuna kitu kibaya kwenye maisha kama kukata nini? Kukata tamaa. Kwenye kila eneo, kwenye eneo la kibiashara, kwenye maeneo mbalimbali, kufika mahali pa kukata tamaa unafungua mlango wa mauti. Mwambie jirani yako, kukata tamaa kunafungua mlango wa mauti. Mwambie tena. Wewe angalia, kuna watu ambao wamefika mahali wamekata tamaa. Wengine wamefika mahali wakukata tamaa, mlango wa mauti ukafunguka. Kwa nini? Anaona vitu haviendi, anasoma mambo hayaendi, anafanya biashara mambo hayaendi, anajaribu kumwangalia Mungu, anaona kana kwamba Mungu amemwacha, anajaribu kufanya kila mlango umefungwa, anaona sasa ya nini? Siri hata ningelikufa. Siri hata nife basi. Nini? Amefika mahali amekata tamaa. Na anaposema siri nife, ndani yake roho ya mauti inaingia. Kwa nini? Imeingia mlango gani? Imeingia kwa sababu amekata nini? Amekata tamaa. Wengine wanaenda mbali zaidi, wanatamani hata wajiue. Wengine wanatamani hata wanywe dawa, wanywe sumu wafe. Kwa nini? Kwa sababu wamefika mahali wamekata tamaa, na kwa sababu wamefika mahali wamekata tamaa, wamefungua mlango wa mauti na roho ya mauti imeingia. Mtu mmoja akawa amenitumia message, nadhani kama sitakosea juzi, ya kwamba mtumishi, kwenye hali ambayo ulikuwa unaisema nimeipitia, huwezi amini ya kwamba nimetoka. Kuna siku moja nilisema wengine wanafika mahali wanawaonea wivu waliofanya nini? Waliokufa. Anasema nilikuwa amefika Kijenge pale kwenye karibu na kanisa la Roman pale. Anasema akaona watu wengi kule ndani. Anasema nikabidi nikateremka nikaenda. Akasema nikaenda, kumbe ni msiba. Afu nikamwangalia yule maiti. Akaenda akakaa kabisa. Akaangalia ile jeneza. Yani akawa anatamani, yani ndio ingekuwa basi hata ndo mimi, kulingana na mapito haya yanayopitia, jamani ingelikuwa ni mimi. Yani sasa nimekaa hapo naangalia mpaka watu wamechukua maiti yao wameenda, ndo nashtuka, ikabidi nipande gari nije Adonai. Kwa nini? Mahali anapopita amefika mahali amekata tamaa, na kwa sababu amefika mahali amekata tamaa, akafungua mlango wa nini? Wa mauti. Kafungua mlango wa mauti. Hakuna kitu kibaya kama kukata nini? Kukata tamaa. Hakuna kitu kibaya kama kukata tamaa. Wangapi wamefungua milango ya mauti kwenye maisha yao kwa sababu ya kukata tamaa? Elia alifika hapo na akafa kwa sababu hiyo. Kwenye maisha yake ya kiutumishi na kufanya mambo makubwa mengi, akafika mahali mwanamke mmoja akamsumbua, akamtishia, Yezebel. Biblia inasema Elia akakimbia, akaenda akalala chini ya mretemi. Alipolala chini ya mretemi, Biblia inasema ya kwamba akaiombea nafsi yake ife, amechoka, amekata tamaa. Mungu anamjia, Anampa chakula, anatuma malaika, anapewa chakula, anapewa na maji, anakunywa, alafu akishamaliza kunywa anaendelea kulala. Nini? Amefika mahali Mungu anamwambia unafanya nini hapa? Na sana naona wivu kwa ajili yako, afadhali nife, nimechoka, watumishi wako wote wameuawa, nimebaki mimi mwenyewe. Kwenye kukata tamaa kunasababisha usione muujiza hata kama muujiza upo. Kwenye kukata tamaa kunasababisha usione watu wengine hata kama watu wengine wapo. Anasema wote hawapo, nimebaki mtumishi mimi mwenyewe. Kwani mimi ni bora kuliko wazazi wangu? Mbona wazazi wengine wamekufa na mimi nife? Chukua roho yangu. Mungu anamweleza bado kuna kazi ambayo nataka ufanye. Anasema nafsi amefika mahali amekata tamaa, na kwa sababu amekata tamaa akafungua mlango wa mauti. Mungu akamwambia sasa, okay, tafuta mtu mwingine wa kumtia mafuta. Akaenda akatiwa mafuta Elisha. Eliya akaondoka zake. Nini? Amekata tamaa. Alipofika mahali pa kukata tamaa akafungua mlango wa mauti. Na hata kama yalikuwa majira ya Mungu bado angefanya mambo makubwa. Kwa kule kufungua, kwa kukata tamaa akafungua mlango, na mlango ulipofunguka mauti ikaingia, na mauti ilipoingia vitu vingine vikaweza kutokeza. Ndio maana hakuna kitu kibaya kama kukata tamaa. Tunaweza tukawa tunapambana na roho za mauti ambazo nyingine zimeingia kwenye maeneo, kwenye uchumi, nyingine zimeingia kwenye ndoa, nyingine zimeingia kwa watoto, nyingine zimeingia kwenye biashara. Lakini nini kilichosababisha roho ya mauti kuingia? Inawezekana roho ya mauti imeingia kwa sababu ulifanya nini? Kwa sababu nilikata tamaa. Kwa hiyo kwa kukata tamaa kukasababisha nafsi ikainama, mwili ukadhoofika na vitu vingine vikatokezea. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Mtu anapofika mahali pa kukata tamaa ni hatari. Na hauwezi ukamsaidia mtu ambaye amefanya nini? Amekata tamaa, mpaka yeye mwenyewe akubali kuiambia nafsi yake, nafsi yangu nyanyuka tena tusonge mbele. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unapokata tamaa unasababisha macho yako yasione. Ndio maana Ajiri alipofukuzwa kutoka kwa Ibrahim, aliondoka na mtoto wake, aliondoka na Ishmaeli. Alipokimbia huko, maandiko yanasema ya kwamba mtoto wake akawa yuko kwenye hali ya kukosa maji, akawa kwenye hali ya kufa. Anasema, maandiko yanasema ya kwamba Ajiri akaanza kulia, akamchukua mtoto wake akaenda akamweka mbali. Akasema ni mtoto anapokufa nisimuone mtoto wangu wakati anakufa. Nini? Amechoka, amekata tamaa. Kwa kule kuchoka, kukata tamaa, amefungua tayari mlango wa mauti. Kwanza mtoto wangu anakufa sasa, nisimuone. Akaenda akamweka mbali kule asimuone wakati anakufa. Maandiko yanasema ya kwamba Mungu akayafungua macho yake, akaangalia pembeni. Alipoangalia pembeni akaona kijito cha maji. Hicho kijito kilikuwepo, lakini kwa kule kukata tamaa kunapofungua mlango wa mauti kunasababisha upofu. Kwa sababu kama macho yanaona, ungeweza kupata vitu zaidi ya vinne ambavyo vinapatikana mtu anapoona. Ndio maana kwenye kitabu cha Waefeso ile sura ya kwanza ule mstari wa 18 anasema, na macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mpate kujua tumaini la wito wake jinsi lilivyo. Maana yake angelikuwa anaona, angejua tumaini la wewe kuwepo, tumaini la yeye kuwepo. Alafu anasema utajiri utukufu wake ndani yetu tuaminio jinsi ulivyo. Maana yake kuna utajiri ambao uko ndani ya sisi ambao tunamwamini. Maana yake tungepewa kuona utajiri uliopo, tusingelikata tamaa. Lakini kwa kule kukata tamaa kusababisha upofu, na ule upofu ukasababisha usione utajiri ulioko ndani ya Kristo, usione ubora wa ukuu wa uweza wake ulioko ndani ya Kristo, usione utendaji kazi wa nguvu za uweza wake ulioko ndani ya nani? Ndani ya Kristo.
Unapokata tamaa, unafungua milango mingi ya uharibifu. Hebu muulize jirani yako, muulize, wewe umekata tamaa? Mwangalie tena usoni, muulize umekata tamaa? Muulize tena umechoka? Ndio maana nafsi ikichoka, kule unapokata tamaa, hata msukumo wa kumtafuta Mungu unaisha. Hata kuja kwenye maombi inakuwa kazi. Sababu zinaweza zikawa nyingi sana. Inaweza ikafika wakati wa kwenda kwenye maombi unasikia uzito. Kwa nini? Ndani yako umechoka. Ndani yako umeruhusu kukata tamaa. Na kwa sababu umeruhusu kukata tamaa, nafsi yako imeinama. Na nafsi ikiinama, mwili unabadilisha mfumo wake. Kwa hiyo na mwili wako pia unachoka. Kwa nini? Unachoka kwa sababu nafsi yako imeinama. Kwa hiyo ili uweze kutoka hapo ni lazima uwe na uwezo wa kuisemesha nafsi yako. Uiambie nafsi yako wewe mwenyewe, wewe binafsi mwenyewe. Bwana Yesu atusaidie. Tuko tunamsaidia pamoja mtu mmoja. Amefika choka, amefika mahali amekata tamaa. Sasa na hakuna jambo gumu kama kufika mahali mtu akakata tamaa alafu utafute kumsaidia mtu aliyekata nini? Aliyekata tamaa. Kwa sababu kitu ambacho kinaweza kumsaidia mtu aliyekata tamaa, cha kwanza ni ufahamu wake. Uishwe na roho wa uzima kupitia neno la Mungu. Aone ya kwamba kuna maisha tena. Aone kuna ushindi tena. Aanze kuona vitu ambavyo havionekani kwa jinsi ya mwilini. Imani yake ianze kuona vitu ambavyo havipo. Aanze kuona maisha wakati mazingira yanazungumza juu ya mauti. Aanze kuona utajiri ulioko ndani ya Kristo kwenye mazingira ya umaskini. Aanze kuiona kesho ambayo haionekani kwa jinsi ya mwili. Aanze kuichungulia kwa jinsi ya kiroho. Akiweza kuiona hiyo kesho leo kwa jinsi ya rohoni, itampa kuvumilia anayoyapitia leo kwa sababu ya vitu anavyoviona lini, anavyoviona kesho. Bwana Yesu asifiwe. Na waambie ukweli, ni wengi ambao yuamkini tusingelikuwepo kama tungelikuwa tunaamua kukata tamaa. Lakini wakati mwingine tunajitia nguvu kwa sababu kuna kitu ambacho Mungu ametuonyesha kwa ajili ya kesho. Kwa sababu tunaweza kupita kwenye mazingira ya kukatisha tamaa, lakini hatuangalii kule vile vinavyosababisha tukate tamaa au vilivyotuzunguka. Tunajaribu kuichungulia kesho. Alafu ukichungulia kesho unaona utukufu mkubwa, naona ushindi mkubwa. Kwa hiyo unaivumilia leo, si kwa sababu siumii, sio kwa sababu hakuna mateso, yanaweza yakawepo, lakini kwa sababu ya utukufu wa kesho unanipa kustahimili maumivu ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya utukufu wa kesho. Mtume Paulo anasema ninatamani, ninaona ni afadhali nife niende nikakae na Kristo Yesu. Lakini nimesongwa na mambo mawili. Natamani kuondoka lakini natamani kukaa. Lakini anasema ninapojaribu, ninapofikiria kwa habari ya kuondoka, ninaona utukufu ulioko kule mbele ya mimi kwenda kukaa na Yesu Kristo. Lakini kukaa hapa ninaangalia matunda ya kazi ambayo ninaifanya na faida nitakayoipata kesho. Kwa hiyo ninaamua kukaa kwa sababu ya utukufu wa kesho unaotokana na ninyi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naomba Mungu akuonyeshe kesho yako. Naomba Mungu akuonyeshe kesho yako. Yamkini ukiona kesho yako utanyanyuka tena kwenye mavumbi. Utanyanyuka kwenye mavumbi. Utanyanyuka kwenye mavumbi katika jina la Yesu. Utanyanyuka kwenye mavumbi katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna kitu kigumu kama kukata tamaa. Ama mtu amefika mahali amechoka, nafsi yake imeinama, ameamua kukata tamaa, ameamua mwenyewe au ameamua kufa. Ni kazi. Ndio maana nikakwambia kuna mtu tulikuwa tunamsaidia pamoja. Maana yake pamoja na wewe. Na tunamshukuru Mungu kwa ajili ya hata neema ambayo Mungu alitupa. Bwana Yesu asifiwe.
Na Mungu atakubariki katika jina la Yesu. Ya kwamba kuna mtu ambaye tulikuwa tunamsaidia yule mgonjwa, lakini amefika mahali moyo wake, nafsi yake ilikata nini? Ilikata tamaa. Nafsi ya mtu ikifika mahali ikakata tamaa, hata kama kuna dawa ambayo itampa kupona, nafsi ikifika mwisho, nafsi ikikata tamaa, anaweza kaona chakula hichi hapa lakini asile. Kwa nini? Amekata tamaa. Atukuzwe Yesu kwa ajili ya aliyoyafanya. Amina. Nitakuja kukupa ushuhuda mkubwa ambao Mungu ameufanya, lakini wale watoto ambao wa yule mtu ambao tulikuwa tunamsaidia tumewapeleka shule wote. Na mambo mengi nitakuja kukuelezea huko mbeleni, lakini pia tumeweza kumjengea, palikuwa hapana hata choo cha watoto, tumejenga choo kizuri kabisa, kizuri. Bwana Yesu asifiwe. Na mengi zaidi nitakuja tutakueleza tu huko mbeleni. Lakini nazungumza nafsi ikifika mwisho, nafsi inapokata tamaa ni hatari. Mtu akikata tamaa mpaka sura inabadilika. Mtu akikata tamaa sura inafanya nini? Sura inabadilika. Sura inabadilika. Nini? Amekata tamaa, amechoka. Afya inaweza ikaharibika. Kwa nini? Amechoka, amekata tamaa. Anaweza akala vizuri lakini asinenepe. Kwa nini? Nafsi imefanya nini? Imekata tamaa, imechoka. Achana na hao watu wanaokula vidonge vya kujipunguza. Nazungumza juu ya mtu ambaye amekata nini? Amekata tamaa. Kristo Yesu atusaidie. Kristo Yesu atusaidie. Kristo Yesu atusaidie. Ninazungumza juu ya nini? Nafsi ya mtu inapofika mahali inachoka. Ni hatari sana kukata tamaa. Kwa sababu ukikata tamaa unafungua mlango wa nini? Mlango wa mauti. Naomba usisahau hiyo. Unapokata tamaa unafungua mlango wa mauti na unafungua mlango wa kushindwa. Kwa sababu ukikata tamaa, faili ambalo linakuja mbele za uso wako ni hili moja: haiwezekani. Haiwezekani. Hilo ndilo faili ambalo litatokezea mbele yako, haiwezekani. Kila kitu kinatokezea unasema nini? Haiwezekani. Nifanye biashara hii, haiwezekani. Labda hii itanilipa, haiwezekani. Kwa hiyo ndio maana inapofika hapo watu wengine wanaweza wakafunga biashara. Nini? Nafsi imekata tamaa. Kwenye biashara yake kuna vitu viko ndani, lakini kwa sababu amekata tamaa anavifungia huko ndani, vinaweza vikaharibika. Kwa nini? Kwa sababu amekata tamaa. Kwa hiyo ili kuweza kutoka tena, lazima nafsi yako uiambie. Iambie nafsi yako. Isemeshe nini? Isemeshe nafsi yako. Sio kana kwamba magumu hayapo. Hebu geuza ili uweze kupona. Geuza macho yako yasiangalie changamoto au yanayokuzunguka, bali yapeleke kumwangalia yule mwenye nguvu ya kukusaidia. Haleluya. Haleluya. Yaani iko hivi, iko hivi. Na hii ni kanuni ya kimungu. Kile unachokiwaza sana, kama unawaza kushindwa au unawaza shetani ana nguvu sana, inadhoofisha uwezo wako ndani yako wa kiimani juu ya Mungu aliye na nguvu. Kama ndani yako unaona ibilisi ana nguvu au matatizo yana nguvu ama ugonjwa huu ni mkubwa sana, unatengeneza ndani yako uwezo na kumshusha uwezo wa lile tatizo, na unamshusha Mungu kwenye uwezo wa kulitatua lile tatizo. Kwa Mungu anashuka kuwa chini na tatizo linakuwa kubwa kuliko nini? Kuliko Mungu uliye naye.
Ukiomba pakiwa hivyo, utakesha usiku na mchana, hakuna kitu kitachotokeza. Ndio maana ni lazima macho yako yauangalie ukuu wa Mungu. Umwangalie Mungu aliyekuita zaidi ya ukubwa wa tatizo lililosimama mbele yako. Haleluya. Wakati Daudi anamesimama na Goliati, Goliati lilikuwa ni lijitu. Lilikuwa ni jitu likubwa na lilikuwa lina nguvu. Ndani yake lilikuwa limebeba hazina za miungu. Ndio maana utaona anasema ya kwamba na siku ya leo miungu na initendee hivi. Ndani yake alikuwa amebeba nguvu za miungu. Nilijitu kwa jinsi ya mwili na nilijitu kwa jinsi ya kiroho. Alafu Daudi alikuwa ni kakijana kadogo, akajajifunza hata mambo ya vita. Ambao ukiangalia uwezo wa Goliati, mkuki wake inawezekana ni sawasawa, ama ngao alioishika ni sawasawa na kilo zote za Daudi ngao. Afu anaenda kupigana na jitu la namna hii. Maandiko yanasema Daudi alipoliangalia, akaangalia ukubwa wa Goliati. Wakati Israeli wote waliangalia ukubwa wa nani? Wa Goliati. Daudi aliangalia uwezo wa Mungu wake ulivyo mkubwa zaidi ya jitu analoliona. Aliangalia uwezo wa Mungu, hakuangalia kilicho anachokiona kwa macho. Ili uwezo kuvuka kutoka hapo, lazima ubadilishe namna unavyoangalia matatizo hayo. Lazima ubadilishe namna ambavyo una position hayo matatizo. Usiyawekeze hayo matatizo ukayafananisha au ukayaweka juu ya uwezo wa Mungu. Mungu ni Mungu mwenye uwezo wa kutenda yote. Hata hilo tatizo Mungu ana uwezo juu ya hilo tatizo. Ukilichukua tatizo hilo ama ukilianza kulitafakari tatizo hilo, ukamshusha Mungu kuwa chini ya hilo tatizo, nguvu za Mungu zitashuka chini kwa sababu umemshusha wewe kwa mtazamo wako. Yaani iko hivi, ukimuona Mungu ya kwamba anaweza kuponya magonjwa yote, Mungu unaongeza uwezo wa Mungu juu ya hayo magonjwa. Kwa hiyo labda Mungu yuko hapa hivi. Kwa hiyo mimi niko hapa hivi na Mungu yuko labda ameishia hapo. Unaamini ya kwamba hapa chini labda kuna malaria, hapa kuna typhoid, hapa kuna pressure. Alafu unaamini ya kwamba Mungu ni Mungu mwenye uwezo wa kuponya nini? Pressure, malaria, typhoid. Na Mungu anaishia hapo ulipomfanya nini? Ulipomuona ya kwamba anaweza kufanya hivyo. Labda hapa ni TB. Unaanza kuitafakari TB ya kwamba TB ni ugonjwa hatari sana, hakuna mtu anaweza akapona. Mungu yupo sawa. Na nje yako unaweza sema Mungu ana uwezo, lakini moyoni mwako imani ya kinywa chako na imani ya moyo wako vinatofautiana. Kwa hiyo unasababisha Mungu anashuka hapo ulipomweka. Ili litibii ulilosema ya kwamba ni tatizo likubwa, unalitafakari ya kwamba ndilo litakalokuua, linabaki kuwa kubwa kuliko uwezo wa Mungu. Unapoona ya kwamba Mungu ni Mungu mwenye uwezo na nguvu zaidi ya hilo tatizo, unaongeza uwezo wa Mungu. Kiwango cha Mungu ndani yako kinapanda, kinapanda. Ukiona ya kwamba kansa ni lijitu likubwa zaidi ya Mungu, na Mungu naye atakwambia haya, kansa ni lijitu likubwa zaidi, huwezi toka, huwezi pona. Utakapoona ya kwamba huyu Mungu ni Mungu aliyeziumba mbingu na nchi na ni Mungu mwenye uwezo kuliko kansa, unaachilia nguvu. Mungu asa, oh, ameniona ya kwamba ninaweza, ngoja nikajifunue kwake, kwa sababu ameniweka ya kwamba mimi ni muweza wa kuponya kansa. Anakaa juu ya kansa. Hivyo Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukitafakari shida, magumu, matatizo yanakuwa na nguvu kuliko Mungu. Ni sawa na mtu ambaye anatafakari kila kitu uchawi tu. Kila kitu uchawi tu. Anatengeneza Mazingira ya uchawi kuwa na nini? Kuwa na nguvu. Ndio maana hata maandiko yanasema ya kwamba hata majina ya hiyo miungu msiyataje kwenye nini? Kwenye vinywa vyenu. Majina ya mapepo msiyataje kwenye vinywa vyenu. Yaani msiyape heshima zaidi ya jina la Yesu. Haleluya. Sasa kuna watu ambao wanafikiria matatizo ama uchawi. Akiona kila kitu ni uchawi. Akiona kitu kimetokezea ni uchawi. Akiona hii utakuwa ni uchawi. Hii karatasi imeandikwaje? Unaona ile doti hapa? Ili itakuwa ni mimi wameniwekea doti hapa. Watakuwa wanataka kuniua. Na ukisema hivyo tu, kwa kule kutafakari hivyo, kinachoingia ndani yako, roho ya hofu inaingia ndani saa hiyo hiyo. Afu ghafla unasikia tatizo linaanza kutokezea kama lile ambalo umelifanya nini? Umeliwaza. Yaani ndio hivyo. Okay, labda niseme hivi. Mnakumbuka wakati corona imeingia duniani, si ndio? Na fanya vingi sana na matangazo mengi sana, na tukaanza kufuatilia zile dalili za ugonjwa wa nini? Wa corona. Alafu unasikia kwamba mwenye corona, dalili ya kwanza ya mtu mwenye corona huwa ana mafua. Watu wanaanza, kuna ile ya kuambia haya, hebu vuta hewa. Yaani watu wote walikuwa wanahisi tayari wana corona. Na ukisikiliza zile dalili unaanza hii hapa. Hii mbona kama sivuti hewa vizuri? Na unaona kabisa na mwili unasema tayari nayo. Hewa haiji tena vizuri. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie. Kwa nini? Umesikia, umesikia, umesikia corona, umesikia corona. Alafu sasa kwa sababu imeingiza ndani yako roho ya hofu. Ile roho ya hofu inaanza kufanya kazi na kudhihirisha kwenye nini? Kwenye mwili. Nasikia koromeo litaanza kuwasha mtu mwenye corona. Dakika hiyo hiyo unaanza kusikia tayari. Unajikuta umeenda soko kuu umenunua malimao 10. Watu walikula malimao mpaka tukakawa mamodo. Nini? Hofu ya corona. Watu walikonda mafuta yakakimbia. Corona. Bwana Yesu atusaidie sana. Ukisikia zile dalili ghafla unaona zimehamia na kwako. Lakini ni nini? Kwa sababu umeitafakari, ukaiwaza, ukaiwaza, ikamshusha Mungu chini. Ilipomshusha Mungu chini na mwili ukaanza kupokea hivyo. Ikaanza kupokea hizo dalili, ukaanza kuona kana kwamba tayari una nini? Una corona. Kristo Yesu atusaidie. Kristo Yesu atusaidie. Wangapi walihisi wana corona? Sema tu ukweli. Wangapi zile dalili ulivyozisikia ukaziona kabisa ukakimbilia malimao? Wengi. Mimi niliona tu hapa wapendwa ambao nilikuwa naona vibonge, wengine walipungua. Bwana Yesu atusaidie sana. Usikate tamaa. Mwambie jirani yako usikate tamaa. Mwambie tena usikate tamaa. Mwambie tena usikate tamaa. Yanaweza yakawepo mambo ya kukatisha tamaa, usiyatafakari hayo. Ndio maana maandiko yakasema ya kwamba mawe matofali yamebomoka, sisi tutajenga kwa nini? Tutajenga kwa mawe yaliyochongwa. Lazima ifike mahali unyanyue imani yako tena. Oh, nimeachwa na mchumba. Amekuacha yeye ni jiwe lililobomoka. Mungu atanyanyua jiwe jingine lililochongwa. Songa mbele. Oh, nimeachwa, mimi naona nina gundu, heri nirudi kijijini. Huku mjini umwachie nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako nyanyua imani yako tena. Mungu anakupenda. Usikate tamaa katika jina la Yesu. Kwa hiyo lazima uizoeshe nafsi yako kumuona Mungu. Isemeshe nafsi yako kwenye matendo makuu ya Mungu. Hata kumbuka mahali ambapo aliwahi kukuvusha. Unajua nafsi ikichoka ikakata tamaa, unaweza ukasahau kila kitu. Lakini kumbuka mahali alipo. Wana wa Israeli waliingia, hawakuingia kwenye nchi ya ahadi, walinungunika, na moja kati ya sababu hiyo ni kwa sababu hawakuyakumbuka matendo ya Mungu kwenye maisha yao. Kwa nini unakata tamaa?
Umesahau mahali ambapo Mungu alikutoa? Ni mangapi uliyoyapitia Mungu akakuvusha? Mangapi ambayo umepitia? Changamoto ngapi ambazo umepitia Mungu akakuvusha? Hata katika hilo pia utavuka. Hata katika hilo utavuka tu. Hata katika hilo utavuka tu. Hata katika hilo utavuka tu katika jina la Yesu. Utavuka. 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 Cha muhimu, mambo ya kuzingatia. Izoeshe nafsi yako juu ya habari njema. Izoeshe nafsi yako kusikia habari njema. Ndio maana nilikwambia kati ya vitu ambavyo niliamua mimi kufanya nini? Kuwa na furaha. Mwambie jirani yako kuamua kuwa na furaha. Na kuamua kusikia habari njema. Haleluya. Kwa nini? Kwa sababu habari mbaya zinadhoofisha nini? Nafsi, zinadhoofisha mifupa, lakini habari njema zina nini? Zinanenepesha. Tembea na watu wenye habari njema. Sasa wewe umechoka, unatembea na watu waliochoka, utachoka zaidi. Utachoka zaidi. Haleluya. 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 Tembea na watu wenye habari njema, ya kwamba ukichoka, umelala njaa, ukitembea na watu ambao wana habari njema utawaambia, hata kama umelala njaa hutalala njaa kesho. Nafsi yako inanyanyuka. Sasa wewe nafsi yako imechoka, unawatafuta watu waliochoka, kinachotokezea ni nini? Utakufa. Utakufa. Wewe hujawahi kukutana na wale watu ambao wamefika mahali wakaona ndoa zote ni mbaya, alafu wewe umesogea, haujaolewa au hujaoa, unaenda kukutana na hao watu, unafikiri kwenye kinywa chao kuna nini? Kaambia, oh, mpendwa, unataka nini? Kuolewa? Oh, acha bwana, acha. Unataka hujajua tu, yani huko hapafai, hapafai. Nenda, usije ukaje ukanila we. Kwa nini? Amekata tamaa, na wewe ukaona mtu anayekata tamaa, kinachotokezea ni nini? Mwangalie jirani yako, mwambie amua kuwa na furaha. Maisha ya mafupi hivi, mwangalie usoni, mwambie amua kuwa na furaha. Alafu amua kutokukata tamaa katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Unawaza nini? Mtu mmoja aliniambia eti amefika mahali eti anataka kujiua. Sababu ya kutaka kujiua nini? Eti ameachwa. Ameachwa na nani? Na mchumba. We, mna watu mnakaa na huyo mchumba wako miezi muda gani? Mtumishi mtoto tunaenda mwezi wa 3 sijui. Wewe unataka kujiua kwa ajili ya kijitu. Unataka kujiua kwa ajili ya vitu, kwa ajili ya mtu hujazaliwa nacho. Hebu kaondoe nuksi huko. Bwana Yesu atusaidie. Tena nyanyuka kula, nenda kanunue kuku. Kanunue kuku, kula kuku. Lakini mtumishi wao hujui tu. Wao hujui ngapi? Sikiliza, mimi niliachwaga, nilikuwa na mchumba nimekaa naye miaka 7 nikaachwa. Sijafa. Wewe miezi 3. Mwangalie jirani yako, mwambie hebu acha ujinga. Msemeshe, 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 mwambie acha ujinga. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Usikubali kuchoka. Usikubali kukata tamaa. Kwa hiyo mtumishi sasa nifanyaje? Nikamwambia ishi maisha yako. Ameishia, mwambie tena na kwaheri ya kuonana. Kama una picha nzuri nzuri ziweke kwenye profile pale. Tena unaimba kabisa. Unataka kujiua kisa kwa ajili ya jitu. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Sema katika jina la Yesu, sitakufa. Ninakataa kufa. Ninakataa kufa.
Ninakataa kufa katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Kesho yako ni bora zaidi ya leo. Haleluya. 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 Mwangalie jirani yako, mwambie kesho yako ni bora zaidi ya leo. Mwambie tena, kesho yako ni bora zaidi ya leo. Mungu ana kazi na wewe. Mungu ana kazi na wewe. Lakini kuna watu wengine wanakutegemea. Usikate tamaa. Kuna watu wanakusubiria, usikate tamaa. Kama una mpango wa kujiua, my friend, usijiue kwanza. Ngoja tuweke na taili hizi hapa. Usijiue kwanza. Usijiue kwanza. Hauwezi ukafa wakati bado kama kuna hela huko ndani uliwekwa na Mungu kwa ajili ya Adonai. Unataka kufa alafu? Eh? Mungu alikutaka ununulie gari. Hujanunulia gari, unataka ufe na gari langu. Rudisha gari langu hapa alafu ufe. Bado Mungu ana kazi na wewe, ondoa mawazo ya kufa. Umebeba majibu ya Tanzania, ondoa mawazo ya kufa. Umebeba majibu ya yatima na wajane, ondoa mawazo ya kufa. Ondoa kukata tamaa. Kuna kesho tena. Kuna kesho. Leo jana imegoma, amini leo. Leo ikikataa, sema kuna kesho. Haleluya. Nimemwomba Mungu hajajibu jana, hata kama hajajibu leo pia kuna kesho. Atajibu tu. Amesema yeye awai wala kwa saa yenyewe atatenda. Kwa saa yenyewe atafanya nini? Atatenda. Hata acha na kusikiliza maneno ya watu. Oh, unajua umezeeka, umri umeenda sana, oh sijui nini nini. Saa ya Bwana itafika. Sara alizaa akiwa na miaka mingapi? 90. Wewe umefika 90? Mwambie jirani yako sijafika 90. Mungu wa Ibrahim, Isaka na Yakobo atanitendea na mimi. Ibrahimu alizaa akiwa na miaka mingapi? 100. Na akazaa. Sembuse wewe. Miaka 100 ni kababu, si ndio? Hata jogoo wiki, lakini Bwana aliuisha. Sembuse wewe. Na maandiko yanasema tena Mungu alivyomstawisha baada hata ya Sara kufa akaoa. Akaoa mke mwingine. Ibrahimu alikuwa na wake watatu. Akaja akamuoa mwanamke mwingine anaitwa Ketura. Yule babu kikongwe. Na akazaa watoto wengi tu. Na kata tamaa. Bwana Yesu atusaidie. Mwangalie jirani yako, mwambie hebu acha kukata tamaa. Mwangalie usoni, mwambie hebu acha kukata tamaa. Hajakuelewa, muangalie tena uso, mwambie acha kukata tamaa. Nyanyua imani yako, songa mbele tena. Kuna kesho tena. Na kesho yako ni bora kuliko leo. Kama Mungu amesema usife, hautakufa. Na kama una mpango wa kufa, nimekataa. Hutakufa katika jina la Yesu. Hutakufa katika jina la Yesu. Hata watafute kukuloga na ukajilaza, nimeota nimekufa. Sasa waue tu, hamna shida, imradi niende mbinguni. Nimesema hakuna kufa. Nimekataa katika jina la Yesu. Nasema nimekataa katika jina la Yesu. Hebu shika jirani yako mkono. Mshike jirani yako mkono, mgeukie, mshike mkono. Mwambie katika jina la Yesu nakataa kufa. Mtolee unabii, mwambie nakataa mauti kwako. Nakataa hasara kwako. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kuwa nabii juu ya maisha yake. Toa unabii, sema neno. Sema neno katika jina la Yesu. Kataa magonjwa kwake, kataa kuwa chini kwake, kataa uharibifu kwake. Kataa, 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 kataa katika jina la Yesu Kristo.
Kataa, kataa, kataa. Inawezekana macho yake yanaona mauti. Kwa jina la Yesu geuza macho yake. Kwa jina la Yesu inawezekana macho yake yanaona uharibifu, geuza macho yake. Inawezekana anaona kuchoka, anaona kushindwa, geuza macho yake. Mwambie hutaona kushindwa tena. Oh, hutaona kukata tamaa tena. Riko raba shandaria masia. Kwa jina la Yesu mwambie tamka, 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 tamka. Wewe ni mtumishi wa Bwana na Mungu anaumba kwa jina la Yesu. Mungu anaumba kwa jina la Yesu Kristo. Mungu anaumba kwa jina la Yesu Kristo. Mungu anaumba katika jina la Yesu. Inawezekana akili zake zimefika mwisho, anaona Mungu hawezi tena, anaona Mungu hawezi kufanya kitu tena, lakini Mungu anaweza. Oh, nyanyua imani yako, nyanyua imani yako tena. Sema neno mbele za Mungu aliye hai. Roko shandaria masia, nyanyua imani yako tena kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Biashara yako inyanyuke tena, imani ya kibiashara, imani ya kibiashara kwa jina la Yesu inyanyuke tena. Pokea afya tena, pokea uzima tena kwa jina la Yesu Kristo. Utembee kwenye fungu la wenye haki, utembee kwenye fungu la wenye uzima wa Bwana kwa jina la Yesu. Yes, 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 yes. Kwa jina la Yesu hutokufa, utaishi. Oh, iambie sasa nafsi yako, iambie sasa nafsi yako, isemeshe nafsi yako. Inawezekana imeinama, iko chini, imeketi mavumbini. Iite nafsi yako, ita nafsi yako, iambie ewe nafsi ya fulani nyanyuka tena, ewe nafsi ya fulani nyanyuka tena. Inawezekana umesikia habari mbaya nyingi juu ya maisha yako, inawezekana maneno mengi yamenenwa juu yako. Iambie nafsi yako tena inyanyuke, ambia nafsi yako, iambie nafsi yako tena inyanyuke. Sema neno, sema neno, sema neno. Riko raba shandaria masia, riko raba koria masanda raba kasira. Kwa jina la Yesu, isemeshe nafsi, semesha. Yes. Isemeshe nafsi yako kunyanyuka. Isemeshe nafsi yako kunyanyuka. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hatutaweza kupigana na ufalme wa Ibilisi wakati nafsi zetu ziko mavumbini. Lazima unyanyuke kutoka mavumbini. Oh, toka mavumbini katika jina la Yesu. Toka mavumbini katika jina la Yesu. Iambie nafsi yako, ninanyanyuka tena, ninanyanyuka tena, ninanyanyuka tena. Kwa jina la Yesu ninaenda kutawala. Umasikini sio fungu langu, aibu sio fungu langu. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti ninanyanyua imani yangu, ninasonga mbele tena kwa jina la Yesu Kristo. Sintakata tamaa, sintakata tamaa, sintakata tamaa. Kwa jina la Yesu ninanyanyuka tena. Kwa jina la Yesu ninanyanyuka tena. Nanyanyua imani yangu tena. Nanyanyua imani, nyanyua imani yako. Sema, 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 sema. My God. Tamka neno. Tamka neno. Mungu anaumba neno kwa jina la Yesu. Inawezekana hakuna watu kufariji, jifariji mwenyewe, jitie nguvu kwa Bwana mwenyewe, iambie nafsi yako mwenyewe, iambie nafsi yako kwa jina la Yesu. Nafsi yako iambie, isemeshe nafsi yako, isemeshe nafsi yako kwa ajili ya pito, kwa ajili ya mahali unapopita, kwa ajili ya mahali unapopita. Isemeshe nafsi yako, isemeshe nafsi yako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Semesha nafsi yako kwa ajili ya mahali unapopita, iambie nafsi yako. Nafsi ya Lucas nyanyuka tena, nafsi ya fulani nyanyuka tena, nyanyua nafsi yako tena, toka mavumbini tena, nyanyua imani yako tena. Riko raba shandari ya bosaya. Maana Mungu anafanya kazi, anafanya kazi na watu wenye imani, anafanya kazi na watu wenye imani kwa jina la Yesu. My God, my Jesus, my Jesus. Sema neno kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Wewe ni jeshi la mtu mmoja kwa jina la Yesu. Wewe ni jeshi la mtu mmoja, usikubali kushikiliwa chini. Wewe ni jeshi la mtu mmoja, usikubali kuangushwa chini. Wewe ni jeshi la mtu mmoja, usikubali imani yako kukaa chini kwa jina la Yesu. Bwana Yesu anakutegemea. Korabashandaria Masiha, kwa jina la Yesu Kristo. Umebeba majibu ya watu, nyanyua imani yako. Umebeba majibu ya watu, umebeba majibu ya kanisa, nyanyua imani yako.
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tamka neno, tamka, tamka, tamka. My God, natamani mtu mmoja atamke neno. Natamani mtu mmoja atamke maneno. Tamka neno la Bwana kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu sema, sitakufa bali nitaishi. Nitatembea katika uzima wa Mungu na macho yangu yanaona utajiri wa Bwana. Kwa jina la Yesu Kristo, tamka neno, tamka neno, tamka neno, tamka neno, tamka neno juu ya biashara, tamka neno juu ya ndoto zako. Oh, ndoto zako, kataa ndoto zako kufa. Wewe ndio Sterling mwenyewe. Wewe ndoto yako haitakufa. Sterling huwa hafi. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, hawezi kufa, hawezi kufa. Tamka neno kwa jina la Yesu. Riko riabashanda riabosaya, riko rabashanda rabakasira, riko riamashanda rabakori masinda. Kwa jina la Yesu, tamka neno. Ukiweza kushika na sadaka yako, shika sadaka yako ukitamka maneno kwa jina la Yesu. Shika na sadaka yako, tamka neno mbele za Bwana kwa jina la Yesu Kristo.